Ndio nini yake. Oh, kwa hiyo kama Yesu akimsaidia huyu ndugu, kumbe asimsaidie kuwa mzima. Kimsingi alipaswa kumuingiza birikani, kwa sababu ndicho anachosema, natafuta mtu wa kunitia birikani. Halafu anatoa tena maelezo, anasema malaika anapokuja na kutibua maji, watu wengine hushuka mbele yangu, yani huingia kwanza, huingia kabla yangu. Ni kama kusema alikuwa anataka kuwa wa kwanza kuingia, alikuwa anataka kuwa wa kwanza kuingia birikani. Kwa hiyo mara ya kwanza alisema ni kama anataka kuingia birikani, lakini ni kama amesahihisha, anataka kuwa wa kwanza kuingia birikani. Kwa hiyo nini yake ni ama kuingia birikani au kuingia birikani wa kwanza. Lakini ngoja nikufikirishe mtu wa Mungu. Kimsingi lengo sio kuingia birikani, na kimsingi sio kuwa wa kwanza kuingia birikani. Kuingia birikani ilikuwa ni njia ili apate nini? Kuwa mzima. Kwa hiyo lengo la kuwa pale sio ili aingie birikani. Lengo la kuwa pale sio ili awe wa kwanza. Lengo la kuwa pale ni ili awe mzima. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Hivi ndivyo ambavyo tutaenda kuangalia. Saa nyingine tunakuwa occupied tunapoandika malengo. Saa nyingine huwa tunaandika activities tukidhani hizo ndiyo malengo. Saa nyingine tunaandika vitu fulani tukidhani hivyo ndivyo malengo. Swali, unataka kuwa mzima? Yesu yuko mbele yako leo, anakuuliza unataka kutendewa nini mwaka 2024? Kwa hiyo hakikisha nini yako iko very clear, kwa sababu nisikilize, Yesu angemuingiza birikani vile vile anawezekana asingepona. Na Yesu labda angesubiri malaika aje atibue maji ndio amuingize kwanza. Unaona, kote huko ni kujisumbua. Angeweza kusema ndio nataka kuwa mzima, lakini kwa sababu ya huruma za Bwana Yesu akamwambia jitwike godoro lako uende. Saa hiyo akapona. Yesu alikuwa anajua kimsingi huyu hahitaji birikani, hahitaji kuwa kwanza, anachohitaji ni kujitwika godoro lake na kwenda. Na alivyofanya kitu cha namna hiyo akapokea nini yake. Kwa lengo zuri au lengo linalofikika ni lengo ambalo lina nini inayoeleweka, na tutakuja kuzungumza kwa upana wakati tunazungumza namna ya kuandika. Lakini jambo la pili ambalo linaunda lengo ni swala la kwa nini. Kwa nini? Ninapozungumzia kwa nini, kwa nini unataka jambo unalolitaka? Kwa nini? Hapa tunazungumzia msukumo wa ndani. Hapa tunazungumzia zile drives, tunazungumzia hamasa, msukumo wa ndani, ili iweje baada ya kupata hicho unachokupata, baada ya kufika kwenye hicho ambacho unataka kukifikia, ili iweje, matokeo yake yawe nini? Hiyo ndio swala la kwa nini, na nitaanza kuvizungumza hivi viwili hapa kwa maana ya kuvilinganisha. Kuna watu ambao wanajua nini wanataka, lakini kwa nini yao ni dhaifu. Motivation, hamasa yao ni dhaifu. Nisikilize, ukijua unataka nini kwa maana hii ya somo hili, ukaelezea vizuri unataka nini, lakini ukiwa hamasa iko chini, hilo jambo halitaenda, hilo jambo halitatokea. Kwa hiyo wakati una define, wakati unaeleza unataka nini, kumbuka vile vile kuwa na hamasa sahihi, kwa sababu hiyo hamasa itakusaidia kwanza kuanza, na hiyo hamasa itakutunza. Hiyo hamasa itakusababisha uendelee, itakusababisha uendelee. Kila mara ukikumbuka kwa nini ulianza, kwa nini ulitaka jambo hili, utakumbuka kuendelea. Kwa hiyo hamasa ni jambo ambalo unahitaji. Na hapa nataka nisisitize, kama hamasa, motivation, ni kwa ajili, kwa mfano nitatumia maandiko. Neno la Mungu linasema hamna vitu, you have not because you ask not. Hamna vitu kwa sababu hamuombi. Na anasema mnamkiomba mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa ajili ya tamaa zenu wenyewe. Kuna vitu saa ingine tunavitaka ili watu watuone, ili tujenge heshima mbele za watu, ili tuwakomeshe, tuwakomoe kina fulani. Ndiyo, ni hamasa na huwa inawasukuma watu,